Dunia wiki hii imeadhimisha siku ya maji ambapo Umoja wa Mataifa ulisema asilimia 26 ya watu hawapati maji. UN imefanya mkutano wake wa kwanza kimataifa kuhusu maji baada ya miongo kadhaa tangu ule uliofanyika miaka ya 70. Leo katika studio zetu tumetembelea na waziri wa maji wa Tanzania Juma Aweso ambaye alihudhuria mkutano huo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri katika studio zetu hapa Washington DC.
Asante sana, asante sana.
Kwanza kabisa umehudhuria mkutano huo, kuna kitu gani ambacho umejifunza katika mkutano huo wa kimataifa?
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa ridhaa na kuja kumwakilisha. Lakini jambo kubwa ambalo nimejifunza, Tanzania ni sehemu ya dunia na dunia nzima sasa hivi inazungumzia swala zima la maji, namna gani kila mtu ataweza kufikiwa na maji ili kuweza kufikia lengo namba 6 la maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Lakini kikubwa pamoja na kumfikia mwananchi kuhakikisha kupata huduma hii muhimu sana ya maji, dunia bado ina kilio kikubwa juu ya swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunaona vyanzo mbalimbali vya maji vinapotea, vinakauka, baadhi ya chemchem ambazo zilikuwepo au mito mikubwa leo haipo. Mathalan hata sisi Dar es Salaam tuli experience, ingawa tuna vyanzo, sio maskini wa vyanzo vya maji nchini, lakini tumeshuhudia jiji la Dar es Salaam lilivyotikisika pamoja na pwani kutokana na kukauka kwa mto Ruvu. Kwa hiyo kama dunia na sisi sehemu ya dunia tumeweza kushare hizi experience, lakini ni upotevu wa maji, lakini swala zima la hata la investment katika swala zima la maji, lakini pia dunia kuanza na serikali kuwapa kipaumbele kikubwa juu ya investment ya miradi ya maji ili kuhakikisha Watanzania na wananchi duniani wanaendelea kupata hii huduma muhimu sana ya maji.
Kama ambavyo umekiri kwamba pengine mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuwa ni chanzo pia cha ukosefu wa maji katika nchi ya Tanzania, lakini katika mkutano huu nafahamu ndio mmebadilishana mawazo na kupeana uzoefu wa nini cha kufanya. Binafsi wewe kama waziri wa nchi hiyo umeondoka na kitu gani ambacho pengine utaenda kukiwekeza Tanzania ili inapotokea tatizo kama hili la mabadiliko ya tabia nchi Tanzania iwe katika nafasi nzuri ya kukabiliana nalo?
Kwanza kubwa inatufungua katika swala zima la mashirikiano, kwa sababu ukiangalia swala la vyanzo vya maji, tuna vyanzo vya maji vingine ambavyo vimevuka mipaka. Kwa mfano Ziwa Victoria halipo Tanzania tu, limefika mpaka Nile Misri huko. Kwa hiyo lazima katika ulindaji lazima tushirikiane. Kwa hiyo swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji si ya Tanzania tu peke yake, lakini kubwa katika swala la uwekezaji, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan sekta ya maji ameipa nafasi kubwa sana, kwa sababu katika kipindi tu cha miaka 2 tumetoka asilimia 70 mpaka sasa tuna asilimia 77 vijijini, lakini kwenye maeneo ya mjini tuna asilimia 88 ya upatikanaji wa maji mjini, na tumepewa lengo kwamba itakapofika 2025 asilimia 95 upatikanaji wa maji mjini na asilimia 85 upatikanaji wa maji vijijini. Sasa tuna mikakati, sasa hivi tuna miradi zaidi ya 175 ambayo imewekezwa mjini ili kuhakikisha kwamba tunafikisha hili lengo, na hii ni miradi mikubwa na ya kimkakati. Mathalan ukiangalia mkoa wa Mara tuna mradi wa bilioni 134 ya kuyatoa maji ya Ziwa Victoria, tunayapeleka Rorya, tutayapeleka Tarime mjini, yatakwenda mpaka vijijini. Ukienda katika jiji la Mwanza tuna mradi wa zaidi ya bilioni 69 wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria kwa ajili ya kunufaisha wilaya ya Ilemela pamoja na Nyamagana. Lakini tuna mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 440 wa mkoa mzima wa Simiyu. Tunachukua maji ya Ziwa Victoria, tunapeleka Bariadi, tunapeleka Busega mpaka Itilima phase 1, phase 2 tunapeleka Meatu mpaka Maswa. Lakini upo mradi ambao tumeshatoa maji ya Ziwa Victoria tumeyapeleka Tabora, Igunga, Nzega. Mheshimiwa Rais ametuelekeza maji yale sasa tuweze kuyapeleka Kaliua, yaende Urambo kwa Mama Sita mpaka Sikonge. Lakini kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ujenzi wa miradi lazima tuende tofauti kidogo. Tumeona hatuna changamoto ya maji, lakini tume experience kwa Dar es Salaam, kwa hiyo lile liwe funzo. Kwa hiyo tunaona maji wakati mwingine ya mtu anamwagika tu baharini. Kwa hiyo tunajiwekeza juu ya uvunaji wa maji ili inapotokea mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa maana ukame unapokuwa mkubwa, watu waendelee kupata huduma ya maji. Tunajenga bwawa kubwa la kimkakati ya zaidi ya bilioni 329 la Kidunda, na hivi ninavyozungumza mkandarasi yuko site. Lakini pia tuna ujenzi wa bwawa kubwa pia la Farkwa kwa jiji la Dodoma, kwa sababu serikali imehamia Dodoma, mahitaji ya maji yameongezeka. Sasa hivi mahitaji ya maji katika jiji la Dodoma ni takriban lita milioni 134.
Miradi ya mikakati ambayo unazungumzia ilianza lini na utekelezaji wake ukoje? Ni rahisi?
Tangu Mheshimiwa Rais ameingia ndio uelekeo wake kwamba tutumie vyanzo toshelevu.